Ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 2024, tuko katikati katika viwanja vya HM Hotel, lakini kubwa zaidi ni uzinduzi wa albamu ya kwake mtoto wa nyumbani mwite DAPOISON, ambapo ndiye ametukutanisha. Lakini kubwa zaidi tuko katika viwanja hivi kukutana na mastaa mbalimbali na watu maarufu ambao wamekizi vigezo vile vya kufika katika viwanja hivi. Kubwa ni kushuhudia tu uzinduzi huu ambao unakuja kutikisa mji wa hapa Njombe. Niko na mwamba hapa mwite Bouncino, mkali wa kutengeneza biti, lakini kubwa zaidi yuko kwa ajili ya kushuhudia tukio la leo. Mwamba, inakuwaje mkuu?
Kama kawa, kama kawa.
Fresh.
Mambo.
Bwana, karibu katika viwanja hivi. Vipi mambo yanakuwaje lakini?
Namshukuru Mungu. Mambo yako vizuri na tumefika kwa ajili ya kushuhudia.
Ya, tutegemee nini leo kutoka kwako ukiwa kama producer wa hapa Njombe?
Ya, mimi nafikiri nimekuja kusikiliza lakini pia nimekuja kujifunza kwa sababu hii albamu imetengenezwa na maproducer wenzangu, kwa hiyo nimeona kuja kuona sound ya wenzangu inafanya vipi na mimi nikiwa kama producer wa Smart Talent basi ni get kitu alafu tuone inakuwaje.
Bwana, tumeshashuhudia album nyingi za wasanii tofauti tofauti zikizinduliwa katika mji huu wa Njombe. Unadhani kwamba hii inaweza ikawa na utofauti kidogo?
Hii inaweza ikawa na tofauti kwa sababu nimeona collab kubwa, nimeona kazi kubwa na wasanii wakubwa, kwa hiyo humo ndani mimi nasubiri tu kusikiliza unyama ambao umefanyika.
Okay.
Yes.
Okay, lakini umekuja mwenyewe, umekuja na shemeji vipi leo? Nakuona kama
Shemeji yupo lakini kwa sababu yeye ni msanii atakuja kujielezea yeye kama yeye kwa nafasi yake.
kwa nafasi yake. Bwana, mimi nakushukuru, nisikuchoshe sana, nikutakie tu mambo mazuri baadaye kidogo. Asante. Bwana, nilikuwa niko naye Bouncino kuhakikisha kwamba tunajua kwamba kipi ambacho kimemvuta katika viwanja hivi vya HM Hotel katikati ya mji wa Njombe. Bwana, endelea kuungana nasi kutoka timu nzima Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko na timu kibao kubwa zaidi, Uncle G anawakilisha uhakika zaidi. Mpaka baadaye sana. Asante. Bwana, bado niko katika viwanja hivi na niko na mwanadada hapa ambaye pia ni star wetu katika mitaa hii ya Njombe Tanzania, na amefika katika viwanja hivi vya HM Hotel, lakini napiga naye mastori. Mwana, inakuwaje mwana mama? Naona katabasamu kwa mbali, yani kama vile hutaki afu kinakuja. Fresh hivi. Karibu katika viwanja hivi vya HM Hotel. Bwana, vipi umejiandaje leo? Tunapata burudani kutoka kwako kwa ajili ya kumsupport mwana au umekuja kitu tofauti kidogo?
Support.
Okay. Kipi ambacho unaona leo kinaweza ikawa na utofauti kutokana na mazingira au kipi tutegemee kwenye uzinduzi huu?
Tutegemee kuona wasanii wakijitokeza kwa wingi, lakini pia tutegemee kuona nyimbo nzuri kama zile ambazo ameziachia ndugu yetu. Tutaenjoy na imani tutafurahi.
Vipi mwitikio wa wasanii katika viwanja hivi na ushirikiano kwa ujumla? Unaona?
Mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi. Tunashukuru Mungu. Basi tuendelee kuenjoy.
Asante sana. Bwana, kwa ule mdau ambaye anakutazama kupitia Asili Yetu TV, kumbushe jina lako kidogo.
Naitwa Zara.
Asante sana. Bwana, niko na Zara hapo hapa akiwa ananipa mawili matatu kuelekea katika uzinduzi wake DAPOISON Tanzania pande za Njombe hapa katikati kabisa ya mji wetu. Bwana, endelea kuungana nami katika viwanja hivi, bado nakukusanyia zile zinazobamba katika usiku huu.